SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Time nyingine poa, tunakutana kwenye updates kupitia SamMisago TV, na nikwambie tu hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya SamMisago na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates kila ambapo tunaziweka. Lakini tufuatilie pia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu @SamMisago, tutakuwa tunaenda poa sana. Neno unikome limekuwa ni neno ambalo limetrend sana mwezi huu hapa na kipindi kifupi hapa Tanzania, na hii ni baada ya Alikiba kuja kwenye Instagram yake na kupost issue ambazo zilikuwa zikiendelea between yeye na Diamond Platnumz. Na neno unikome kama ambavyo nimekuambia limetumika sana na limekuwa kubwa sana kibongobongo. Sasa tunao nikome nyingine ambayo imevuka mipaka kidogo, na hii inatokea +254 kutoka kwa rapper na Best Eastern Africa in Afrima Awards mwaka 2019, anafahamika kama KHALIGRAPH Jones. Kama ambavyo unafahamu, weekend hii hapa kuliendelea utoaji wa tuzo za Afrima 2019 na kulikuwa kuna wasanii kibao kibongobongo. Alichukua tuzo hiyo hapo ni Director Kenny na alichukua tuzo ya Best Video of the Year, lakini KHALIGRAPH Jones amechukua tuzo ya Best Male Artist in Eastern African kwa mwaka 2019 kutokea Afrima, na hili ndo ambalo limeleta story kubwa Kenya na kufanya nikusogezee hii update. Moja kati ya TV nchini Kenya inafahamika kama Switch TV iliposti kuhusiana na ushindi huu hapo wa Khaligraph, na posti yao imesomeka hivi: Rapper KHALIGRAPH Jones has been awarded Best Male Artist in Eastern Africa in 2019 Afrima Awards. Do you think he deserve it? Hiyo ilikuwa ni post kutoka kwenye Switch TV na ilikuwa ikiwauliza mashabiki kuhusiana na tuzo ambayo ameipata Khaligraph. Je, alistahili kuipata? Hiki kitendo hakikumfurahisha Khaligraph, kwani alichukua screenshot kutoka kwenye Switch TV na kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini akasindikiza na caption hii hapa: Snitch TV, Kenya is trying to disrespect the OG. You all should dedicate a whole show to celebrate this damn victory instead of you all trying to low-key hate on this win. Hiyo ni swali gani mnauliza watu sasa? Mbona sioni kama mliuliza if Kipchoge deserves his win pia? We can't help it. We are just winning cause we are good. Kwendeni huko mbali pia nyinyi. And the point of correction, it is not East Africa, it's Eastern Africa. Alafu akaweka hashtag Mr International, hashtag respect the OG. Sio mara ya kwanza kwa rapper Khaligraph kufanya hivi kwenye media, kwani alishawahi pia kutupostia video akiwa kwenye moja kati ya media nchini Kenya, na kwenye posti hiyo hapo Khaligraph aliwahi kuandika, majamaa au mipasho walisikia OG anakuja wakahepa ofisini, wakwende huko mbali. So ni vitendo ambavyo vinaendelea kwa Khaligraph na medias kutokea nchini Kenya, na amewahi kufanya hivi, sio kitendo cha mara ya kwanza. Una comment gani juu ya hiki ambacho amekifanya KHALIGRAPH Jones? Niachie kwenye uwanja wa comment. Nimekusana kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago, na hakikisha kwamba umesubscribe ili uwe kwanza kupata updates kila ambapo tunaziweka.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.